Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, bado tunaendelea kuhakikisha kabisa kwamba vipaji vinaendelea kupatikana vingi sana kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Hapa nimekuja kumwona mdogo wangu fulani anaitwa IBRA TIGER. Umeona? Ehe, anaitwa Tiger ngumi kipaji, ngumi kunasa. Umeona, no pie no gay. Panchi 12 za mahesabu. Umeona? Alafu naambiwa no tit no surrender. Eh bana, yuko huku maeneo ya Tabata Magengeni. Ndio maskani yake huku na ndio sehemu ambayo anafanya mazoezi, na ndio nimekuja kumuona na kupiga naye stone mbili tatu, yeye, walimu wake, viongozi wake, kuweza kujua kadha na kadhalika kinachoendelea dhidi yake.
Bwana, kwa majina halisi naitwa Ibra Po. Ya, kwa jina la mchezo wangu naitwa IBRA TIGER.
Vizuri sana. Hebu niambie mpaka sasa umeshacheza mechi ngapi?
Kwa sasa nimeshapigana macha nne na nimewapiga wote. Hakuna aliyesumbua hata mmoja. Bwana, cha kwanza kabisa watatu nimewapiga knockout mbaya. Huyo mmoja huyo yani alipona pona. Yani alipona pona kengele kagongwa. Ila mwenyewe akiniona ananijua. Yeah.
Tuambie kwenye amacho umecheza mechi ngapi?
Kwenye macha nimecheza mechi nne.
Mechi nne.
Yeah.
Na zote umeshinda.
Na zote nimeshinda. Kumbuka wakubwa la mwisho ambao nimecheza ilikuwa ni Kibaha kwa Yomba Yomba kule. Yomba Yomba boxing wananifahamu, wananitambua. Yeah.
Vizuri sana. Kwa hiyo unatoka huku Tabata, umeona Magengeni unaenda Kibaha, au sio? Kucheza na mbondia kwa Yomba Yomba kule.
Yeah, kwa Yomba Yomba boxing wananitambua.
Vizuri sana. Hebu tuambie nini mategemeo yako na matarajio yako katika ngumi za professional, nadhani unazijua na mabondia wa professional katika uzito wako unawafahamu na unawaona na unawasikia, au sio bana? Kwanza unacheza kilo ngapi?
Bwana, mimi nacheza kilo 52.
52.
Yeah.
Tunaita Super bantamweight.
Super bantamweight. Yeah.
Kazi kazi, super bantamweight wako wengi.
Yeah,
Kuna wakina Ali Ngwando.
Yaani iko hivi, salamu ziwafikie kwamba majina majina yao, uzoefu uzoefu wao. Sisi ngumi kazi. Au vipi? Si ngumi kazi, ngumi kipaji. Hatulali kwa ajili ya ngumi, tunakesha. Wacha zubai, tunakuja. Wajipange. Yaani tunakuja. Yaani mjipange. Tuna hasira kwa sababu kuna watu na majina alafu maajabu hawana. Umeona? Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu, support. Support hatuna. Umeona? Mchezo tunaudai. Umeona? Ila support tunakosa. Uwezo tunao. Umeona?
Support ambazo unakosa kama vipi? Niambie kwa support gani ambayo unaona kwamba unahitaji kabisa kwamba hii support ukiipata unaweza ukawafyeka fyeka wote wale fasta katika weight yako?
Cha kwanza napenda kwanza kusema kwamba mechi. Tunataka mechi. Yeah. Tunafanya mazoezi usiku kucha. Tunataka mechi. Yeah, kilio chetu ni mechi tu.
Vizuri sana. Na unaonaje mechi kuendana na boxing jinsi ilivyo sasa, mapromota vipi wanatoa support kwa maboksa chipukizi ili waweze kupata fight za kuweza kuwafanya waweze kutoa changamoto zaidi?
Mapromota wanajitahidi kwa kiasi chao kwamba kutuwezesha kama sasa hivi ngumi zimeendelea, kama sio kama za zamani. Sasa hivi ngumi pesa. Umeona? Ngumi za teknolojia. Umeona eh? Lakini kwamba kinachofanya tunakuwa tunarudi nyuma, maboksa wanakuwa hawataki kupigana na maboksa chipukizi. Wanakuwa wanasema kwamba tunalinda heshima zetu. Umeona? Kama yuko ni boxer anakuambia, msemaji anakuambia mkulima chagui jembe. Umeona, jembe lote tuende tukalime. Au vipi? Mimi sichagui bondia, bondia yote katika kilo yangu mimi nakanyaga naye. Yaani mimi sichagui bondia aina yoyote yani. Yeah. Kwanza mimi nataka nikanyage yote kilo 52 yote. Kwa kuta za Mwenyezi Mungu. Nataka nipige yote kilo 52. Alafu nafuata na kuwa juu. Yeah. Ndio.
Eh bana, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion anaitwa IBRA TIGER kutoka hapa maeneo ya Tabata Magengeni. Umeona man, na ndio maskani yake hapa. Anahitaji sapoti katika kuhakikisha kabisa kwamba anacheza na mabondia katika uzito wake ili aweze kutoa changamoto nzuri sana katika maboksa wanaocheza kwenye weight yake, ili anaona kabisa kabisa mabondia wanaocheza kwenye weight yake ni wa kawaida. Anaamini kabisa kwamba akiwapata mabondia katika weight yake atawaonyesha changamoto nzuri na boxing inavyochezwa vizuri. Bana, mabondia katika weight yake, huyu anacheza kilo 52 Ali Ngwando, Jipange. Unaona chuma hiki? Umeona Charles Tondo, jipange. Yule bondia mwingine wa wapi Tanga, nani yule Yohana Mchanjo, jipange. Umeona maana vyuma vinakuja afu vinakuja na kasi sana. Kwa hiyo usije ukajiona umecheza mechi mbili, tatu, nne, tano tayari wewe ukajiona star, tayari wewe ukajiona champion. Kuna watu bado kila siku wanalia, kuna watu kila siku bado wanaumia, wanafanya mazoezi. Eh bana, fanya mazoezi uendelee kuwa juu ili usishuke chini. Watu wanahitaji kushusha hata sasa hivi. Eh bana, kocha mambo vipi?
Bwana, mambo poa sana.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Bwana, kwa majina naitwa Hamisi Wile, ni mkazi wa hapa hapa Tabata Magengeni. Nafahamika kama kocha, nafundisha mabondia wanacheza ngumi za kulipwa hapa.
Vizuri sana. Vipi unaona katika gym yako na mabondia wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa na mabondia wengi, lakini ninaotegemea kupanda ulingoni wa kwanza ni huyu IBRA Tiger. Alafu kuna wengine naendelea kuandaa zaidi.
Unaonaje katika gym yako una kitu gani ambacho unahitaji support ili uweze kufikia malengo, kufika katika level za juu kupitia makocha kama walivyo makocha wenzako unavyopiga hatua kubwa zaidi?
Kikubwa mimi nahitaji sapoti ya vifaa. Vifaa hatuna vifaa. Ngumi ni vifaa. Bila vifaa ngumi inakuwa ni mbaya. Lakini pamoja na uhafifu wa vifaa vyetu bado tunaendelea kupambana kama unavyoona mwenyewe kijana. Mimi sina haja ya kumaliza maneno mengi kukuhadisia kwamba najua au hajui. Nadhani mwenyewe tu umemuona, ila mimi ninachoomba, kilio changu kikubwa kwamba wadau mapromota basi waweze kumwangalia mtoto, waweze kumpa mechi ili na sisi tuangalie uwezo wetu upo wapi. Maanake tunaona kuna mabondia wanatambatamba majina makubwa lakini maajabu hamna. Sasa sisi nataka tuwaletee, kuna mtu anaitwa Tiger. Na Tiger sio kwamba jina kabatizwa, jina kapewa kwa sababu ya uwezo wake.
Chui.
Ni chui.
Like anang'ata.
Simba mwenyewe haingii. Kwenye ule mziki kwa Tiger Simba haingii. Sasa ili jina sisi tumempa atokeze bondia kilo yake, afu atakuja kujua kwamba huyu kweli ndo Tiger.
Vipi unaonaje boxing sasa jinsi inavyokwenda? Mapromota wanatoa support kwa mabondia chipukizi ili waweze kufika katika level za juu zaidi kimataifa, au kila siku wao wanakazania kuchezesha wale wale?
Mapromota kiukweli nisiwe mnafiki, mapromota wanawapa mechi mabondia ambao waliocheza. Hawa mabondia wa chini kama kina Tiger, kuna wengine support yao ni ndogo sana. Yaani support yao ni ndogo sana, lakini mapromota wamekazania kuwapa mechi yao wao. Mimi ninachoomba pia hao mapromota wao wamepata nafasi kuja kutembelea kwenye gym changa kama hii. Hii ni gym changa bado. Ehe, gym changa lakini naendelea kujitahidi. Kwa hiyo wawe na tabia kuja kutembelea majimu, kuja kuangalia vipaji. Kwa sababu kijana leo hii anaumia, anaamini kwamba ngumi ndo mchezo ambao utakuja kumtoa baadaye kwenye maisha yake, na ndio maana anaumia. Sasa leo hii bondia anafanya mazoezi, anafanya mazoezi, mechi hapati. Ukienda ndo bwana wewe hujacheza mechi. Mimi nataka bondia aliyecheza mechi. Sasa je, kama yule bondia aliyecheza mechi angekuwa anakataliwa kama huyu, je, angefika pale alipo? Kwa hiyo inabidi mapromota waje waangalie, wape nafasi vijana waonyeshe uwezo wao, na hii ndo ajira yao.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni kocha kama alivyosikia maelezo yake na masikitiko yake, kusema kweli ameongea pointi sana. Mapromota, hebu toeni fight kwa mabondia chipukizi ili tuweze kuona mabondia wapya wazuri, sio kila siku sura zile zile, umeona ladha zile zile. Tunataka kuona sura mpya, afu tunataka kuona ladha mpya. Bana, mambo vipi?
Ase, mambo yako Kazi kazi.
Kazi kazi. Hebu niambie support gani unaipata kutoka kwa kocha wako? Unaona namna gani, jinsi gani kazi zinavyozidi kwenda?
Bwana, kwanza kocha yuko vizuri kwenye upande wa nidhamu. Anatuzingatia sana kwenye hilo kwa sababu kulikuwa na ile dhana zamani kwamba ngumi ni uhuni. Na hiyo kuna thibitishwa zaidi na wachezaji ngumi, lakini siku zote mimi naamini mwanafunzi anakuwa kulingana na mwalimu. Kwa sisi hapa ngumi sio uhuni, ngumi maisha, ngumi nidhamu, ngumi upendo, ngumi urafiki, ngumi ni jamii, umeelewa? Kwa sisi tunaishi kwa kujiamini, tunajipenda, kocha wetu anatupenda, ametujenga katika misingi kama hiyo. Hiyo ndio support kubwa ambayo tunaipata kwa kocha. Ni kama mlezi kwetu sisi, ingawa unaweza kuona kama kiumri mimi nimemzidi, lakini tunapofika hapa huyu ndo anakuwa mzazi, mimi nakuwa mtoto. Ndio.
Kazi kazi. Eh bana, la mwisho Tiger kumalizia, hebu tuambie nini una kipi cha kuongezea?
E bwana, mimi nachokiongeza kitu kimoja tu kwamba namshukuru Mungu na mashabiki zangu wazidi kuniombea Na kama hivi timu yangu unavyoiona inanisupport japokuwa kidogo ambacho ninachokipata, lakini wanisupport chini ya captain wangu Abedi, Blaza Boka, chini ya kocha wangu Blaza Devi na wote team Tiger family. Yeah, ni Home Box Club imekamilika. Tupo fit yani, tumejipanga, tunakuja yani. Yeah, na pia support kutoka kwa mama yangu kipenzi, ananisupport sana. Yeah.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nikiripoti kutoka hapa Tabata Magengeni katika gym inaitwa
Home Gym. Home Gym. Hii ni Home Gym.
Gym. Inaitwa Home Gym Boxing Club.
Boxing.
Tabata Magengeni kwa Tiger, IBRA TIGER, Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana man. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.